Naitwa Mr. Mbeya, karibu sana mtazamaji. Leo tumetembelea kata hii ya Itezi na mtaa huu wa Gombe Kusini ambako kuna tukio ambalo linahusisha vijana wawili ambao mmojawapo mwenye umri wa miaka 18 kapoteza maisha, lakini pia utakwenda kuwatazama wazazi pande zote mbili, lakini pia na baadhi ya majirani ambao wamezungumza, lakini pia kwa kuhitimisha na mwenyekiti mtamsikia hapa kwa namna ambavyo amezungumza. Karibu mtazamaji uweze kutazama kisa hiki ambacho kinasikitisha kweli kweli, lakini moyo wa ajabu wa baba wa marehemu umekuwa kitofauti sana. Yeye kasema hatofuatilia, lakini yote kwa yote anamwachia Mungu. Mimi ni Mr. Mbeya, twende tutazame ndugu mtazamaji wa Clever Media TZ.
Jina naitwa Dominico John Tueve, hiyo ndio jina langu. Kijana ambaye ameuawa ni kijana wangu ambaye ni watatu kwa kuzaliwa, ana umri wa miaka 18, 18, na pia ndio alikuwa ameanza maisha ya kujitegemea, lakini hali ikatokea ndio hiyo ambayo Ibilisi yuko kazini na vijana wenzake wakamchukua pale nyumbani kwenye muda wa saa 3 kasoro hivi, ndio kutoka nyumbani kwake kama mita 200 300 hivi, ndio wakaenda kumuulia, wakamchoma kisu cha tumboni na kwenye ubavu. Hizo taarifa nilizipata hospitalini, walinipigia kwenye muda wa saa 4 kama na dakika 22 hivi.
Ndio.
Wakanipigia. Ile simu ya kwanza sikuweza kupokea, wakapiga mara pili ndio nikapokea.
Okay.
Dokta akasema, bwana wewe unamfahamu Tishi? Nikamwambia ndio namfahamu. Kama nani? Akasema mtoto wangu. Akasema haya, uchukue wenzio kama wawili watatu au na balozi kabisa mje hapo hospitalini. Lakini kwa tukio lile aliponiambia vile, nikajua hapa kuna jambo. Je, amepata ajali huyu mtoto au imekuwaje? Basi kufika kule ndio akasema kaa pale, nikakaa kwenye benchi. Nikitaka kuuliza asema wewe tulia pale. Baadaye baada kama dakika 30 hivi wakasema haya, njoo huku. Nikaenda kwenye chumba cha kuandika anakoandikisha, nikaandika pale majina yote matatu. Basi akawa na kama anafumba fumba, lakini mimi nilishagundua kwamba hapa kilichopo hapa kuna lazima hapa kuna mawili hapa, huyu inawezekana hayupo duniani.
Okay.
Baada ya hapo muda kuzunguka zunguka, ndio akasema njoo mumuone kijana, lakini hayupo, huyu alishakufa, alikuja hapa, amekuja hapa alishakuwa ameshakata roho.
Okay.
Yaani ukweli pale bado haujakaa sawa, kwa sababu ni kweli wakasema kwamba walikuwa wanagombaniana leso mara mzula, lakini kwa upelelezi wa yule askari anasema kwamba wale waliomuua waliingilia kesi, waliingilia tu na wenyewe sijui walikuwa na nini. Mimi ushauri wangu juu ya vijana, waache tabia hizo, ni mbaya, waje kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu akishatawala ndani ya nafsi yao hawatakuwa na roho kama hizo za uuaji.
Bana, nimezipata, waliniletea, walikuja kijana wangu mkubwa alikuja nyumbani usiku saa 10 kunipa taarifa kwamba mdogo wangu kuna amemchoma mtu kisu. Ila yule aliyekuwa anasema ni kaka yake, mdogo wangu amemchoma mtu kisu. Basi mimi nikalipokea. Baada ya hapo nilichokifanya niliwatafuta ndugu na jamaa, nikamtafuta askari polisi ambaye niliongozana naye. Kabla ya kufika hapa nilimpigia kwanza mtendaji. Nilimpigia mtendaji simu, mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata akasema ninaomba nije nizungumze na upande wa pili, yani hawa wafiwa. Akaja akaongea naye, alipoongea naye baadaye alitupigia simu. Alipotupigia simu tukutanisha na mjumbe wa kijiji ambaye yeye alitupokea njiani pale, ndiye alituleta eneo la tukio. Kubaliana kushirikiana msiba, na kama unavyoona toka asubuhi tuko pamoja mpaka sasa tunakwenda kuchukua mwili pamoja, tufanye mazishi pamoja. Basi tutaangalia kinachofuata na tutamwachia Mungu. Ingawa kijana wangu mpaka sasa hajapatikana wala hajulikani yuko wapi. Hiyo ni kazi ya serikali sasa. Ina maana namtafuta yeye. Vijana tuseme sisi wazazi tunapenda vijana wewe na hekima na busara na adabu. Lakini vijana wanakengeuka.
Kwa sababu siwezi kuficha mabaya, kwa sababu kijana wangu alikuwa anavuta bangi na ameacha form 6 bado mwezi mmoja kufanya mtihani, nikiwa nimelipa ada yote, yeye ameacha mtihani kufanya, kaingia mitaani, na mimi nyumbani kwangu nikamtimua. Nilipomtimua baadaye nikasikia anaendesha bodaboda, basi tukawa tunaonana tunasalimiana, lakini alikuwa haishi kwangu. Mpaka sasa hivi nilikuwa sijui hata anapoishi. Nikimkuta ni lazima nimfikishe kwenye mikono ya sheria kwanza, akashikishwe adabu, na walio nyuma yake wajue kwamba kosa alilolifanya sio sahihi na wala sio zuri katika jamii.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mr. Obed Mandalas, mwenyekiti wa mtaa wa Gombe Kusini. Taarifa hizi nimezipata nikiwa safarini, nilikuwa nimetoka Moshi kwenye graduation ya binti yangu, nikapigiwa simu na balozi kwamba mwenyekiti, kuna tukio ambalo limetokea kwenye mtaa wetu. Kuna kijana mtoto wa mchungaji wetu Dominiko ameuawa kwa kuchomwa kisu. Na kwa kweli taarifa zilinisikitisha, zilinitia majonzi makubwa sana. Kadhalika hata wananchi wote baada ya kuzipata, kila niliyezungumza naye wanasema kwa kweli tukio hili limetusikitisha mno, limetufadhaisha sana. Chanzo kwa kweli ni maelezo ambayo sio rasmi sana, kwa sababu mhusika mwenyewe ndio hivyo amefariki na yule kijana aliyetenda tukio bado hajakamatwa. So kupata uhalisia wa chanzo kwamba ilikuwa ni nini, kwangu mimi inakuwa kidogo siwezi kulielezea sana.
Inasemekana leso.
Inasemekana leso, alikuwa anagombania leso, kitu ambacho akilini tena ukifikiria sana unakuta kwamba haiji sana akilini kwamba mtu leso anapelekea kifo cha mwenzake. Yamkini labda ndani ya moyo wake kulikuwa na kitu cha zaidi ya leso, ndio maana ile likawa nikuja kuonekana tu kwa nje kwamba ni leso, lakini inaonekana kulikuwa na kitu zaidi. Na hisi hivyo mimi kama mwenyekiti kwamba vijana wangu, ninaomba wewe kijana, Mungu amekupa neema ya kuwa kijana kwa wakati ulionao sasa hivi. Niombe tu kwamba hebu jiepushe na yale makundi mabaya. Ukiona kabisa hili kundi halifai, achana nalo, usijiunge nalo. Lakini pia hata wewe mwenyewe hebu jitahidi kujisimamia, kujiongoza, usiingie kwenye mambo ya vilevi, mambo ya mabangi, mambo ambayo hayafai katika jamii. Na kama wazazi tunapoambia hiki jambo, acha, acha bangi, acha ulevi, hebu wasikilize wazazi wako, wasikilize jamii wanachokishauri kile ambacho ni kizuri, achana na hivyo vitu mara moja. Hebu angalia sasa hili limewapelekea mpaka kuchomana visu, yamkini hiyo nayo ni changamoto ambayo imechangia kwa sababu ya kuingia kwenye makundi ambayo hayafai.